Shirika la Msalaba Mwekundu limeandaa mafunzo kwa wahudumu wa afya kutoka Kaskazini Mashariki kuhusiana na mbinu za kuokoa maisha ya wagonjwa walio katika hali mahututi. Mafunzo hayo yanalenga kuimarisha huduma za rufaa katika eneo hilo kutokana na mwendo mrefu wa barabara ambapo mara nyingi wagonjwa hufariki kabla ya kufika hospitalini. Kulingana na shirika hilo, eneo la Kaskazini Mashariki linashuhudia matukio hatari ambayo yanahitaji wahudumu wa afya kuwa na ujuzi wa kukabiliana na hali za dharura.
Along the years, it has been found that one of the things that can be done to improve this emergency response is training. And training is continuous. So we have juniors coming in and seniors. So training is continuous. We make sure that the people coming in from the schools are well prepared to handle emergencies and to save lives. So it's more of a continuous process.
Apparently, we are also focusing on producing fit for purpose healthcare workers, which not only will be utilized in the region but also globally. So kwa kukuja hii training ya leo ya basic emergency care ambayo tumealikwa na ICRC, tunaona ni kama fursa muhimu kwetu, itatusaidia kutrain wanafunzi ambao watasaidia kwa health system.
Sisi ndo the first respondent team from the field to hospital. So in the pre-hospital care, when we get patient, we have to handle carefully, and then sisi ndo tunaleta kwa hospitali. For now we are gaining good skills kuhusu basic medical care, and I think we will do in the field better way, inshallah.